Naam, mtazamaji wa Drama TZ pamoja na Chapo TV. Bwana, leo tuko hapa pamoja na Chilambo Mwakifuna. Kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba leo tulipokea simu tukiwa tumepewa habari kwamba kijana Chilambo yupo mtaani sasa hivi anateseka, anazurula na vitu vingine kama hivyo. Kitu ambacho kimemsibu exactly tulikuwa hatujajua ni nini, lakini leo tumekuja mitaa hii hapa ambayo tumeambiwa kwamba ndo huku anapopatikana, na kweli tumeonana naye, yuko hapa. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na hali yake sasa hivi na kitu ambacho hasa kimemfanya awepo huku. Bwana Chilambo, mambo vipi?
Mambo poa blaza.
Bwana, kwanza kabisa pole sana kwa shida ambazo unakutana nazo.
Da, sasa hivi blaza maisha kwangu yamekuwa magumu. Ko nimekuja huku naomba omba tu sasa hivi.
Naam, sababu ya wewe kuwa huku unatangatanga mitaani ni nini hasa?
Da, sasa hivi blaza maisha naona yani kwangu yamekuwa magumu. Ko hata mzee mwenyewe sasa hivi kashaondoka. Umeona, amerudi tena kwenda kutafuta hela huko. Ko mimi nimeamua tu niwe naomba omba tu kwa sababu fadha mwenyewe jana mlikuwa mnaongea naye lakini hali yake ya kiuchumi haiko sawa kabisa fadha yangu.
Ndio.
Bado ndo yani ndo ameenda kushughulikia masuala yake ya hela, afu hapa nyumbani tena hela aloniachia ndogo. Nimetumia tu siku kadhaa imeisha. Ndo sasa hivi nimeamua tu niwe nakuja mtaani kuna kuja zangu kuomba omba.
Sasa hii issue ya kuomba imekuwaje? Yani kwamba ndugu wamekosekana labda wa kukusapoti?
Da, ndugu amenitenga. Kwa sababu hata baba mwenyewe mnamoja uko ile mko mnaongea naye majuzi mambo kwa mnamuoji. Lakini baba sasa hivi mwenyewe ananichukia. Yani nikimwambia kitu hivi ananikaripia, yani kama hayuko sawa ni kiakili, kisaikolojia ni hayuko sawa. Kwa anakupa muda wote tu ananitamkia maneno makali, maneno ya ovyo ovyo. Ili mradi tu apate kulizika, lakini ndio hivyo yani mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu, nimekuwa omba omba, naomba omba tu mtaani kama hivi. Wasamaria wema wakipita kama hivi, naomba shilingi 100, 200 nisaidie mimi niende nikapate chochote kitu cha kupata ni ili mradi niweze kula mchana na kunikizi kula usiku na asubuhi.
Ndio. Naam, na leo tumekuona, hii ni majira ya saa 11 jioni. Uko hapa leo tokea muda gani?
Jana hapa kama naenda shule yani. Asubuhi na mapema tu mida saa 1 mimi niko hapa. Naomba omba Samaria wema waweze kunisaidia nipate hela kunywa chai.
Ndio.
Yani hapa paka mida ya saa 12 hivi kikiza kiza kikishaingia ndio huyo najikongoja na mimi naenda zangu nyumbani.
Sawa sawa. Na kutoka hapa labda mpaka nyumbani, na maana kwamba ulikuwa unatembea au barabarani au ndo hapa hapa majira hapa ni kutoka hapa mpaka nyumbani hamna umbali wowote labda?
Umbali upo lakini so pale sana. Kwa nakuja tu kwa miguu hapa.
Ndio.
Nakuja tu nimeanza tangia jana. Nakuja tu kwa miguu natembea fresh.
Sawa sawa.
Nakuja mpaka hapa nikija na watu kweli wananisaidia, nashukuru Mungu kwa hilo. Ndio hivyo yani asubuhi na natoka kule peke yangu, natoka kule nyumbani. Kwa sababu nyumbani sasa hivi niko peke yangu. Baba yuko kashasafiri tena. Kwa asubuhi naamka zangu pale na zangu uso, napiga zangu na mswaki pale, nikishamaliza nakuja huku kuja kutafuta chochote kitu ili mradi niweze kuweka tumboni.
Sawa sawa. Na response ya watu iko vipi? Yani watu wanapokupokea wewe huku sehemu hizi ambazo unaombaomba, watu wanakupokeaje? Labda hamna manyanyaso au vitu vyovyote vile vya ajabu ambavyo unakutana navyo kama changamoto?
Da, changamoto zipo. Changamoto zipo haswa haswa wakati kutoka nyumbani kuja huku. Watu mtaani wanaanza kuniongelea vibaya. Ah, dogo rafiki yangu alikopo yani maneno maneno tu ili mradi tu. Waniongelea vibaya. Angalia dogo sasa hivi anamkuta huyo. Tamaa sijui na nini. Hata nikija hapo kuna wengine ndio kama sasa unajua tena wenye pesa malingo kibao, ila mwenye moyo wa kunipa ananipa. Kuna wengine wananipa wananisekenya hivyo hivyo, lakini siwezi kukataa.
Ndio.
Wananipa napokea huku na maneno kibao, oh, tafuta kazi bwana, eh? Kazi zipo kibao. Hata ukiamua kushona shona viatu huko. Ushone viatu uze hata kigenge bwana, usije kuombaomba hapa. Ndio hivyo yani changamoto zipo nyingi sana.
Ndio.
Na je, labda kwa upande wa babako, siku ile tunazungumza naye alituambia kwamba amekufungulia wewe hapo ofisi ya kushona viatu kama ulivyosema hapo watu wanavyokushutumu. Ofisi issue ya wewe babako kufungulia ofisi ya kushona viatu imeishia wapi?
Da, yani kiukweli bwana, mzee wangu mipango alikuwa nayo, lakini uchumi, issue ya uchumi, yani uchumi faza sasa hivi umeshuka, sio kama zamani. Hata kazi zenyewe anapata pata tu, lakini sio mara kwa mara kama kipindi kile, kipindi nasoma, kipindi naenda naye. Sasa hivi uchumi umebadilika, yani hali ya kimaisha mzee sasa hivi hata uwezo wa kuniachia hela, kwa sababu kipindi kile paondoka anaweza kuniachia hata 500,000, 300,000 kidogo hiyo hapo akiniachia naweza kukidhi mahitaji, ila safari alipoondoka kaniachia 50,000. 50,000 nimetumia tu wiki kadhaa imeisha. Umeona? Alafu na mimi nakupa na mahitaji mengi.
Ndio.
Umeona, kwa sababu kuna nyili, kwa sababu kidonda bado hakijakauka hichi.
Ndio.
Kuna kufuatilia fuatilia masuala, kuna kufuatilia fuatilia hospitali, kuna kununua vidonge nini vya kusafishia kwa da. Mpaka ile hela ikaja kukata.
Na vipi kuhusiana na mawasiliano, labda hujamtafuta babako kwamba umwambie kwamba sasa hivi hela imekata akusaidie pesa kwa ajili ya kujikimu, au yuko nchi za nje huko mawasiliano yanakuwa shida?
Sasa da kwa kule sasa lazima mawasiliano ndio kwa shida, kwa sababu faza anatumia, kwa sababu mcheza wenzetu kule lazima ukienda kuwasiliana naye lazima paka unatumia simu za smart hizi. Ndio unaweza kufanyaje? Unaweza ukananyili, unaweza ukawasiliana naye, ila bila hivyo huwezi tena kupata mawasiliano naye. Kwa kuna mshikaji wangu anakujaga pale ana simu kubwa, ndio natumiaga kumpigia mzee. Mara moja moja sana.
Sawa sawa. Na yeye mwenyewe anasemaje ukimuelezea kwamba uko hali imekuwa tete duni?
Da, baba ndo hivyo ananiambia mwanangu sasa hivi hata yeye mwenyewe ananiambia kabisa kwamba mwanangu sasa hivi mimi hali yangu ndo kama hivyo. Hali yangu mimi ishakuwa ngumu huku, ila akirudi huku ndo amesema ndo yani kule anaenda kufuatilia vitu vyake vyote. Kwa sababu kuna hela zake alikuwa anazidai bado. Kwa hiyo amesema akirudi huku ndo inakopo fresh, yani anakopa narudi na hela nzuri. Kwa hiyo anaweza kunipa huduma zote na kunifungulia hicho kibiashara ambacho aliniambia atataka kunifungulia.
Sawa sawa. Labda unavyowasiliana naye amedai kwamba anarudi lini?
Da, yani kwa sasa hivi ameenda Zambia. Kwa hiyo kule amesema mpaka mwezi wa 11 ndo anageuka huko.
Huu ni mwezi wa 6 huu.
Huu mwezi wa 6 huko.
Una takriban miezi 5 yani.
Mpaka yani takriban miezi 5. Kwa hiyo da, mimi maisha yangu sasa hivi naona kabisa yashaanza, yani ashakunja kunja kona, ni maisha yangu mimi yashakuwa, yani yashaanza kuwa magumu. Faza yangu mwenyewe ndo kama hivyo. Familia yenyewe haitaki kutupa msaada wowote.
Ndio.
Familia mimi nikienda familia yangu na kuomba msaada, wananifukuza, wananipa maneno ya kejeli. Kwa hiyo mimi naona bora tu niwe naingia zangu mtaani na kuja kuombaomba kama hivi.
Naam, kwa hiyo una takriban miezi 5 ya kukaa hivyo.
Yani ndo hivyo, yani mpaka nimsubiri faza arudi, yani miezi 5 mingi sana yani.
Na huna kiasi chochote cha fedha kwa kilichobaki?
Sina kiasi chochote cha fedha, naishi tu kwa uwezo wa Mungu, na kama hivi walimwengu wenzangu ambao wenye moyo wa kunisaidia wananisaidia tu kidogo walichokuwa nacho wananipa, na mimi naweza kutumia, ndo hivyo yani.
Sawa sawa.
Yani maisha sasa hivi nayoishi maisha ya shida tu.
Na labda kwa hiyo sasa hivi labda kama mtu anataka kusapoti sana sana na kusapoti vipi labda ili uweze kusurvive hii muda huu ambao uko nao kwa kipindi hiki kigumu?
Kwa kama nataka kuna mtu yeyote anataka kunisaidia, yeye anisaidie kwa sababu mimi nahitaji msaada sana.
Sawa sawa.
Maana kuna miezi 5 hii hadi mzee arudi, da nitakuwa nateseka tu.
Sawa sawa. Na kwa hiyo ndo kama ulivyotuambia kwamba ndugu amekutenga, na kwa upande wa baba yako ndo hivyo tena, yuko huko Zambia mpaka mwezi wa 11.
Ndugu wenyewe hawaonyeshi ushirikiano wowote yani. Yani hawaonyeshi ushirikiano wowote.
Ndio.
Yani wamenitenga tu tuseme hivyo. Kwa sababu hata kama nikipiga simu zao, wakishaona tu namba yangu hawajibu, wanakausha. Yani nimejaribu kumpigia mjomba apokei simu, shangazi apokei simu.
Ndio.
Umeona? Na ndugu wengine baadhi wa baba Na mama wote. Hakuna mtu yoyote anaweza kunisaidia, wote yani wote yani wote yani wamenikataa. Yani nikipiga simu zao hazipatikani.
Kwa nini? Unahisi ni kwa nini labda wanakufanyia kitu kama hicho?
Da, mi sijui yani kwa nini. Kwa sababu hata kama nimekosea sawa, lakini so kiasi cha kana kwamba hadi ndugu wenyewe wanakuja kunikataa, wanakuja kunitenga. Umeona, wakati mimi mwenyewe kama niko na tatizo, niko tegemea msaada wao, wao ndio waweze kunisaidia mimi, lakini wao wanakuja wananitenga. Sasa mimi msaada nitapata kwa nani kama sio kwa hao ndugu zangu wenyewe waweze kunisaidia, alafu wao ndio wananitenga.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa labda kama mtu anataka kwenye ishu ya biashara unaweza ukafanya biashara gani labda, au unatakiwa ukasome kipi ili upate kujiwezesha yani kimaisha, kwa sababu hii kazi ya kuomba sidhani kama ni siku nyingine unaweza ukawa unakosa uongo.
Siku nyingine nakosa. Kama leo kazi imekuwa ngumu kweli yani. Hadi sasa hivi hapa sema sio mbaya, kuna mdada pale yuko maeneo hapo hivi kati hapo. Naendaga pale nipaga chakula. Ila da kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi leo kidogo kwenye kuja huku kuja kutafuta riziki imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi tayari tangia nilipokula asubuhi yani mpaka sasa hivi sijala chochote yani.
Sawa sawa.
Ila kwa kuwa nimeona blaza umekuja hapa nadhani unaweza kunisaidia mdogo wako.
Hamna shida. Kwa leo tutakusaidia, mambo ya msosi nini au vipi bwana?
Da, tashukuru sana blaza.
Pole sana.
Da, nishapoa ndugu yangu, ndio hivyo naendelea tu kupambana.
Hamna noma. Si kwa chochote kidogo ambacho tutakuwa tunapata tutakuwa tunakusupport mdogo mdogo.
Da, tashukuru sana blaza kupata watu wazuri wenye mioyo kama yako. Nitashukuru sana blaza.
Na sasa hivi uko hapa barabarani unaomba kwa muda gani sasa hivi? Leo ni siku ya ngapi yani?
Leo hii siku ya tatu hii. Leo siku ya tatu hii. Kwa sababu hela leo Alhamisi hela ilikata tangia Jumatatu.
Je, babako anafahamu kwamba wewe uko unaomba? Babako anafahamu kwamba siku hizi umekuwa ombaomba?
Baba afahamu. Kwa sababu
Kwa nini hujamwambia kwamba hali imekuwa mbaya mpaka kiasi hiki?
baba sasa hivi uchumi wake umeshuka. Yaani hata kama nikiwa namtafuta hivi namtumia na nawasiliana naye kupitia WhatsApp, ananiambia mwanangu, sasa hivi mimi huku maisha yamekuwa magumu. Ila paka nikirudi mwanangu, yote matatizo yote yatafanyaje? Yatakuisha. Kwa hiyo paka mzee wangu akirudi ndo matatizo yangu yanaweza kutatulika. Ila kwa sasa hivi ameniambia nisubiri subiri kidogo.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Drama TZ na Chapo TV, kama unavyoona hali ya kijana imekuwa tete. Hali ya kijana bwana imekuwa tete, na sasa hivi amekuwa ni ombaomba, yani amekuwa anaomba kiasi kwamba hali yake sasa hivi ya kiuchumi imekuwa ni ngumu sana, yani kiasi kwamba sasa hivi tumemkuta huku akiwa anaomba akidai kwamba babake amemwahidi kwamba atarudi mnamo mwezi wa 11, na sasa hivi yeye ndo kama mnavyoona hali imekuwa ni ngumu, lakini tutajitahidi kuhakikisha tu kwamba tunaweza kusapoti maisha ya kijana huyu, tumrudishe at least awe stable kiuchumi, aweze kujikimu katika maisha yake ya siku zote na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na kwa sasa hivi tutakuwa tunawasiliana naye kwa karibu zaidi kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu of course tunafahamu kwamba alichokifanya ni makosa. Alikuwa ni kijana ambaye anahangaika kutatua au kujikwamua kimaisha, lakini kwa bahati mbaya ndo kama hivyo limetokea lililotokea, akakatwa vidole takribani 7 vya miguuni, yani vitano vya mguu huo wa kushoto ambao umekatwa na viwili vya mguu wa mwingine huku ambavyo vinaendelea vizuri, lakini huku vilikuwa hali ni mbaya kutokana na kwamba hali yake ya matibabu ukizingatia uchumi umeyumba, ukasababisha vidonda kuwa infected, na ili kuepusha saratani ikabidi akatwe mguu, na kitu ambacho sasa hivi kimempelekea awe ana uhitaji mkubwa, yani tegemezi. Kwa hiyo ndo kama hivi sasa hivi hali imekuwa ni tete mpaka amekuwa ombaomba. So ndo hivyo, endelea kufuatilia na tutakuwa tunakupa details zaidi kuhusiana na kijana huyu.